Siku ya kwanza ya mwezi Novemba mwaka 2016, kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, ni kupongeze wewe mjanja ambaye umegundua kona hii kama kona ya kukuhabarisha na kukupa habari za kila aina. Siku ya leo katika kipindi cha magazeti ni kukaribishe, ambapo ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele mtazamaji, gazeti hili limeandika Rais Magufuli, umesikia hii? Ahadi ya magaidi kuua viongozi 18 Mkuranga, bado roho 10. Habari picha zikiendelea kuonesha idadi ya watu waliouawa, lakini pia kukiwa na habari picha ikionyesha mfano wa wauaji wanapokwenda kuzitoa roho za wale viongozi ambao sasa wamesalia 10. Habari hii ikionyesha pikipiki aina ya bodaboda na watu watatu kama vile ambavyo washambuliaji huenda kufanya tukio hilo. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika roho 8 tayari, wauaji watamba na SMG, bodaboda na majambia, na kabla ya kuua hutuma message kwa watuhumiwa ambao huenda kuwatoa roho zao. Na habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika mamilioni ya desi ya Iva Benki Kuu, waliopanda watumiana ujumbe kwa simu. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito, ikiwa pia ndio habari ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kuzipata zote kiundani zaidi utazipata utakapojitafutia nakala yako, na ni katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, mtazamaji wangu. Na nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika Dr. Mwaka basi tena. Habari ikiendelea kutuambia kuwa jengo la Foreplan la rudi kwa mmiliki. Habari nyingine ni waziri asema nimewaachia polisi wamshughulikie, lakini pia kwa upande wa polisi wasema bado tunamchunguza. Habari picha ikiendelea kumuonesha Dr. Mwaka katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, lakini pia wagonjwa wa haha. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika kisa uzembe wa nesi, mjamzito kujifungua mtoto amefariki. Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa nyuma, ambapo mkuu wa wilaya aangua kilio. Habari picha ikimuonesha mkuu wa wilaya huyu alipokuwa akilia, lakini pia mkuu wa wilaya alipokuwa akimbembeleza mjamzito aliyejifungua mtoto ambaye alifariki kwa uzembe wa nesi. Habari nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito ni ukweli kuhusu mjengo wa Kiba jijini Dar es Salaam. Habari picha zikionyesha mjengo wa Kiba ambao wanaishi kwa sasa, lakini pia ni ule wa kupanga. Habari picha katika upande wa pili ikionyesha mjengo wa Kiba ambao unatamba zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Na kuzipata habari zote hizi kiundani zaidi, jitafutie nakala yako na utazikuta katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 8. Lakini pia kwako mtazamaji na mfuatiliaji wangu ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, nisikuache mpweke. Moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 tuweze kuzipata habari kiundani zaidi. Na katika ukurasa wa 3 habari kuhusiana na Dr. Mwaka basi tena ni kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo gazeti hili limeandika kweli kila enzi ina mwisho. Wiki iliyopita Uwazi lilifanya safari ya kushtukiza Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam kwenye jengo la kliniki ya Foreplan iliyokuwa ikimilikiwa na Juma Mwaka Juma maarufu kama Dr. Mwaka, na kukuta hakuna ile nembo ya utambulisho wa Foreplan Clinic kama ilivyokuwa zamani. Gazeti hili likaamua kumuuliza mtu mmoja aliyekuwepo eneo hilo ambaye alisema yeye ni mlinzi na alidai kuwa baada ya ule mgogoro wake na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa madai ya kutoa huduma kinyume na utaratibu na serikali ikaamua kumfungia maisha. Jengo hilo lilirudi kwa mmiliki wake ambaye hata hivyo mlinzi huyo alisema hamjui kwa jina. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa 3, usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia kuhusiana na mamilioni ya desi ni kutokea katika jiji la Dar es Salaam, watu waliokuwa wanachama wa kampuni ya Development Entrepreneurship for Community Intensive maarufu kama DESI, wiki iliyopita wameanza kurudisha matumaini ya kulipwa fedha zao kiasi cha shilingi bilioni 19 baada ya kusambaziana ujumbe mfupi wa simu za mkononi kwamba fedha hizo ziko hatua ya mwisho kurejeshwa kwao baada ya kukaa Benki Kuu BOT kwa zaidi ya miaka 7. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako, ikiwa pia ndio habari ambazo nimechagua kukupa kwa siku ya leo. Habari nyingine kiundani zaidi, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi la siku ya leo Novemba 1, 2016. Ulikuwa Nami Kelvin Shayo, sina la ziada, nikutakia wakati mwema, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.